Nichukue fursa hii kuwataarifu wana Arusha na wadau wote wa mkoa wa Arusha kwamba tarehe 9 alasiri tutampokea Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ambaye atakuwa na ziara fupi ndani ya mkoa wetu wa Arusha ya takribani siku 2. Tarehe 10 asubuhi atakuwa na ziara siku ya tarehe 10 katika wilaya na halmashauri ya Longido ambako ataanzia katika kata ya Kitumbeini pale katika eneo la kituo cha afya Kitumbeini ambacho mnajua imetolewa fedha zaidi ya bilioni 1.5 kujenga kituo cha afya, kuweka vifaa, lakini kujenga nyumba za watumishi na mifumo kama ya jenereta za umeme, ili kwa watu wanaolijua zaidi eneo lile lenye asili ya wafugaji, huduma za upasuaji zilikuwa zikipatikana mbali sana. Na hivyo serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ilitoa fedha ili kupeleka huduma hizi muhimu karibu zaidi na wananchi. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais atafanya kazi ya uzinduzi wa kituo kile cha afya, lakini hapo hapo kwenye eneo la nyumba za watumishi itatumika fursa hiyo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kuzindua mradi wa umeme wa REA katika kata ile ya zaidi ya vijiji 10, ambako nao mnajua serikali ya awamu ya 6 katika mkoa wa Arusha vijiji 329, kwa sasa ni vijiji 7 tu katika wilaya na halmashauri ya Ngorongoro ambako makandarasi wako kazini wakikamilisha kufikisha umeme kwenye vijiji hivyo 7 ili kukamilisha vijiji vyote 329 kwenye mkoa wetu wa Arusha. Lakini vile vile baada ya hapo na kuhutubia wananchi, Mheshimiwa Makamu wa Rais ataelekea Longido Oltepes ambako zile shule ambao kila mkoa ilipewa shule moja kubwa ya wasichana mpya ambako tulipokea kiasi cha bilioni 3, ataweka jiwe la msingi, na tunategemea kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 3 wanafunzi wataingia kwenye shule ile. Hili ni jambo kubwa sana katika mkoa wetu. Shule ile inajengwa kwa viwango vya juu sana, na tunategemea shule hii kuwa ya mfano ambayo imepewa jina la Longido Samia Suluhu Girls Secondary School. Heshima kwa Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa. Na kwa sasa inategemewa mabinti kutoka kwenye jamii yetu ya wafugaji wa Masai na kabila zingine katika mkoa wetu sasa watapata maeneo salama zaidi ya kupata elimu. Na tunajua mabinti hawa wakati mwingine pamoja na kuwa na uwezo mkubwa sana wa kiakili walikosa fursa hii, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sasa ameamua kutoa fursa hii kwa wananchi. Baada ya matukio hayo, kwa siku hiyo ratiba itakuwa imekamilika, na tarehe 11 asubuhi Mheshimiwa Makamu wa Rais atashiriki kwenye kuwaingiza kwenye utumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania maaskofu wa jimbo la Kaskazini Kati hapa Arusha pamoja na askofu msaidizi. Na hiyo itakuwa tukio hilo litakuwa limehitimisha ziara yake katika mkoa huo. Niwaombe wana Arusha, kama ilivyo kawaida yetu, tujitokeze kwenye ratiba hii, haswa kule Longido kwenye miradi hii inayogusa wananchi, ili tuweze kumlaki na kuweza kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6.